Kuwavimbisha vichwa vyao na masifa. Nanifahamu?
Ndio.
Kuwavimbisha vichwa na nini? Na masifa. Mnawasifu tu, utafikiri hawakosei. Halafu sasa unapokosea, kwa sababu mmeshawavimbisha vichwa, wakishakosea mlishazoea kuwasifu, kuwaambia hapa umekosea inakuwa ngumu kweli kweli.
Kabisa.
Sawa sawa. Jihadharini na hiyo hatari. Sisemi msipongeze, ila mpongeze kwa kiasi. Maandiko yamesema muwe na kiasi, au sio?
Ndio.
Muwe na kiasi kwenye masifa. Mtaharibu badala ya kujenga. Sawa sawa jamani?
Ndio.
Nimeshakubali. Jambo la tatu, ukiwa Tundu Lissu kuna hatari ya kufanywa, ya kupandishwa cheo ambacho sio cha kibinadamu. Kuna mtu amesema hapa, kama mtakumbuka, huyu jamaa ni mpango
Wa Mungu.
wa nani?
Wa Mungu.
Mmemuuliza? Mlizungumza na Mungu lini akaambia mimi ni mpango wake?
Kweli.
Mlimuuliza lini? Sawa sawa.
Tuchamba. Natuchamba.
Nelson Mandela alitumikia kifungo jela miaka 27.
Freddy, leta vinywaji bana.
Aliingia gerezani akiwa na umri wa miaka 46 mwaka 64.
Wewe sio tuko na diaspora.
Anazingua.
We.
Akatoka gerezani akiwa na miaka 73 kama sikosei. 73. Ameingia akiwa na miaka 46, sio mzee sana, au sio? Hajafikia umri wa kuitwa mzee kwa mujibu wa sheria za Chadema, au sio? Kwa hakuwa mzee. Ametoka gerezani akiwa mzee. 1990 alikuwa 72. Sawa sawa. Sasa baada ya muda wote ule, na aliweka msimamo mpaka mwisho, watu wa Afrika ya Kusini wakaanza kutumia maneno kama haya, ni mpango wa
Mungu.
sasa. Siku moja akazungumza hadharani, na mkitafuta hiyo clip mtaikuta, iko YouTube. Akasema hivi, manake mnamfanya ni mpango wa Mungu, sio? Akasema, I'm not a saint. In fact, in my life, I have made many mistakes, and some of them very profound. I'm not a saint unless you think of a saint as a permanent sinner who keeps on trying. Mimi sio mtakatifu. Kwenye maisha yangu nimefanya makosa mengi na mengine ni makubwa kweli kweli. Kwa hiyo mimi sio mtakatifu. Labda kama unafikiria mtakatifu ni mtu mtenda dhambi wa kudumu anayejaribu kujirekebisha. Kama unafikiria Mtenda dhambi wa kudumu anayejaribu kila mara kujirekebisha ni mtakatifu, then mimi ni mtakatifu. Lakini alikataa kuwa deified, alikataa kufanywa anything other than a human being. Kwa hiyo nachowaomba ndugu zangu, muwe makini. Haya maneno haya yanafanya watu wanajaa vichwa, wanakuwa na kiburi, halafu mnashindwa kuwadhibiti, halafu wanaanza kuwaumiza. Sawa sawa?
Kabisa.
Sawa sawa.
Ndio.
Kama kuna kitu nataka nikifanye katika hii miaka ya uwenyekiti wangu wa chama ni kuhakikisha kwamba sisi viongozi, sisi tunaopata dhamana ya uongozi, tunakuwa humanized. Kuwa humanized ni kufanywa binadamu. Turudisheni kwenye ubinadamu wetu, sawa sawa. Msitufanye mipango ya Mungu wakati hamjamuuliza Mungu, sawa sawa.
Ndio.
Ni binadamu, tunakosea, wakati mwingine tunakosea makusudi. Mnafikiri huwa tunakosea kwa bahati mbaya muda wote? Mara nyingine ni tunapanga kwa makusudi kukosea, tunapanga makusudi kuumiza watu. Tunapokosea, iwe kwa makusudi, iwe kwa bahati mbaya, iwe kwa kutoelewa, sisi ni binadamu, na itatusaidia sana kama kutakuwa na watu wengi wa kusema mheshimiwa, hapa umechemsha,
Sawa kabisa.
hapa umechemsha.
Chemsha.
Tunahitaji watu wa aina hiyo kwa wingi.
Kabisa.
Hatuhitaji watu wa sifa, hatuhitaji machawa, tunahitaji watu wanaoweza kuwajibisha viongozi.